Yes bana, karibu kwa mara nyingine tena katika chaneli yako pendwa. Yes, lengo letu lile ile kuhakikisha kwamba nakuwa tukupe stori zote kali ambazo zina bang na kutrend kwenye social network ziwe ndani na nje mipaka ya Tanzania. Sitakuwa kusogezea, tunajua zile. Yes, pointi ya msingi ni kuhakikisha kwamba umebonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe, bila kusahau kubonyeza alama ya kengele ambayo itatokea. Kufanya hivyo sasa, turn notification kwa kila update ambayo inatokea ndani na nje mipaka ya Tanzania inakwenda kufikia kwa muda mwafaka kabisa popote pale ambapo wewe upo. Yes, vile vile Lux sasa kumwambia raia yoyote kwa mazuri yanapatikana huku afanye kujisogeza kubonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe kwa rangi nyekundu, and then inatokea alama ya kengele nao pia anaibonyeza. Kufanya hivyo sasa, turn notification kwa kila update ambayo inatokea ndani na nje mipaka ya Tanzania inakuwa inamfikia kwa muda mwafaka kabisa popote pale alipo duniani. Yeah, no brothers and sisters, ladies and gentlemen, one more time mezani kwangu leo nimesogezea story ambayo inamhusu African Princess, namzungumzia Nandy all the way kutokea nchini Tanzania, ukizungumzia wanadada katika mziki wa Bongo Flava ambao wanafanya poa sana bwana. Kwenye listi yako hauwezi ukamsahau Nandy. Ukiwa umeandaa listi yako alafu ukamsahau Nandy, actually listi yako itakuwa ni mbovu na haujaitendea haki. Yes, Nandy ni miongoni kati ya wadada ambao wanafanya poa sana kibongobongo na nje mipaka ya Tanzania. Mpaka sasa hivi ninavyozungumza na yeye, Nandy bado yupo na ile tour media yake akiwa kule nchini Kenya. Unajua zile, yes, wakiwa anaendeleza mapambano ya hapa na pale kupitia tu muziki wake wa Bongo Flava ambao pia anaufanya, lakini pia kibongobongo huku watu ambao wana survive ama watu ambao wanaendelea kufanya tour ya media tour ya nyimbo za Nandy ni wazazi wa Nandy, right? Yes, ndio maana kwamba baba pamoja na mama ambao pia na wamekuwa wakiingia kwenye radio tofauti tofauti, ambao pia wamekuwa waki promote nyimbo za Nandy ikiwa kama media tour kwa namna moja ama kwa namna nyingine. Yes, unafahamu kwa uzuri kabisa. Kama haufahamu, wacha nikujuze. Yes, kuna miezi kadhaa ambayo ilipita. Yes, tunamfahamu kwa uzuri kabisa. Namzungumzia mkurugenzi wa kituo cha radio cha Clouds FM. Yes, namzungumzia Ruge Mutahaba ambaye pia anasumbuliwa na maradhi ambayo yanamkabili nao. Kuna kipindi fulani hivi, siku kadhaa hivi zimepita nyuma nyuma, msanii Dudu Baya aliwahi kuposti akiwa anazungumza maneno ambayo ni ya kumkashifu boss huyu ambaye anafahamika kwa jina la Ruge Mutahaba na kuzungumza maneno ambayo kiukweli sio mazuri kiubinadamu, naweza kusema hivyo kwa namna moja ama kwa namna nyingine. Msanii Nandy hakupendezwa na hicho kitu ambacho Dudu Baya alikifanya kwa bosi huyo Ruge Mutahaba. Yeye alichokifanya ni kama alicomment venye kama kumuataki Dudu Baya. So Dudu Baya amekuja kiutofauti sana, nikiwa na maana ya kwamba amekuja kumjibu Nandy kwa kile kitu ambacho alikuwa anamuataki Dudu Baya kutokana na kile kitu ambacho Dudu Baya yeye alikizungumza kwa Ruge Mutahaba. Tunafahamu Ruge Mutahaba right now yuko hospitalini South Africa akiwa anaendelea na matibabu kwa ule ugonjwa ambao unamsumbua. Yes, sasa Dudu Baya kile ambacho amekifanya kupitia page ya Instagram, kama utakuwa ni mfuatiliaji, alianza akaposti clip video moja ambayo akasema anazungumza maneno ambayo sio mazuri. Ukumbuke kwamba Nandy kuna kipindi aliwahi kumbwa na ile kashfa ya ile video ambayo walijirekodi wakiwa na Billnass ambayo pia ilivuja na ilimfanya Nandy awe katika mstari fulani hivi ambao sio mzuri au mwenendo fulani hivi sio mzuri, kwa sababu ni moja kati ya kashfa ambayo haikuwa nzuri sana, mpaka tuliona aliitwa na mamlaka husika, nilikuwa na maana ya kwamba BASATA, na wakawa wametozwa faini, unajua. Yes, sasa Dudu Baya ameanza kuyaibua tena. Alikuwa yuko mjini Dodoma, venye ambavyo yeye alikuwa anasema kwenye ile clip video akiwa anazungumzia kuhusiana na hilo vazi kwamba kule halinunuliki sana, akiwa anataja jina la Nandy akiunganisha na hilo vazi, unajua zile, yes. Lakini pia baada ya hiyo clip video and then akaja akapost na clip video nyingine ambayo inaonyesha nyoka, and then akaandika jina la Nandy and then akaandika kwamba Nandy where are you going, unajua zile yes. Lakini pia leo tena Dudu Baya huyu amepost clip video nyingine ambayo pia anazungumza maneno ambayo pia nimeona sio busara sana. Nimeamua nikusogezee nawe pia uwe ni miongoni kati ya mtu ambaye unayafahamu. Kikubwa tu ni kuendelea kuwa karibu kabisa na chaneli yako hii pendwa. Sitakuwa naendelea kuletea update kitu gani ambacho kitakuwa kinaendelea. Je, kwa upande wa Nandy atakuja kujibu tena kingine ama Nandy ataamua kukaa kimya tu na kumwacha Dudu Baya aendelee kufanya venye ambavyo yeye ameamua kufanya. Yes, lakini siku zote wanasema usilolijua ni kama usiku wa kiza. Kikubwa tu tuwaombee wale wote ambao wanaumwa kwa namna moja ama kwa namna nyingine, Mwenyezi Mungu aweze kuwapunguzia maumivu ya ugonjwa ambao unawasumbua, lakini pia aweze kuwarejesha katika hali nzuri na yenye baraka na nguvu imara, waweze kurudia katika hali zao za zamani za afya njema. Yes, sina mengi right now, let me sign out next time. Bye bye.
Wewe Nandy Machupi unadiriki kunitukana mimi kiumri na kuzaa, kiumri wa mziki na kuzaa. Hivyo unajua marehemu Dando alivyotoka, unamjua Kulu James mtoto wa Dando alivyotoka Sweden, alikuja akaanzisha kampuni ya kusambaza kazi za wasanii, album za wasanii pale Haidal Plaza Posta. Huyo unayemtetea wewe, huyo Ruge alikuwa anashirikiana, anachukua shilingi 100 kwenye album za wasanii kwa wale Wahindi. Walifungia nyimbo zake, hawakupiga nyimbo zake mpaka anakufa. Siku amekufa pale Diamond Jubilee, wakaanza kumtangaza kama walishirikiana naye, wakawa wanampa sifa. Unalijua hili au unaongeongea tu kama kajogo ushiki, kajogo kishingo? Watch your back. I am Konk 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 Master.
Mwanangu Nandy, nakupenda sana African Princess. Hii chupi ni kiwango ndo nimekununulia, ili ukiwa na wakwe zangu akina Billnass unavaa hii, sio unavaa machupi kama pipa. Umeelewa? Haya machupi unavaa na wazee wanaoumwa wako kitanda, hata akifa unamfunika kama sanda. I am Konki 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 Master.